Masuala ya ushoga. Wamekosa hoja, kosa hoja kabisa, hoja za jinsi ambavyo miaka 5 ya utawala katili katika historia ya nchi yetu, hiyo haina majibu. Hoja kwamba wametapanya pesa za Watanzania haina majibu. Hoja kwamba wameharibu uchumi wa nchi, kuna njaa kila mahali, biashara zimeanguka kila, haina majibu. Hoja kwamba rais ametumia madaraka yake vibaya kifisadi kujenga uwanja wa ndege kijijini kwake kwa kumtumia. Hoja wanayoileta ni ya ushoga. Lissu anaunga mkono ushoga. Sasa niseme ambacho nimekisema all along tangu walivyoanza kuleta hivi vijihoja. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo sasa hivi inasema kila mtu ana haki ya kulindwa faragha yake, the right to privacy, the right to privacy, haki ya kuwa na faragha kwenye maisha yako ya chumbani na mkeo na yeyote yule, maisha yako ya ndani. Mkishajifungia chumbani, serikali ni marufuku kuchungulia. Hiyo ndiyo katiba ya Tanzania kama ilivyo sasa. Nimesema na narudia kusema, mimi naunga mkono msimamo huo wa katiba kwamba sio business ya serikali kuchungulia kwenye vyumba vya watu. Tukiruhusu serikali kuchungulia vyumbani kujua tunafanya nini na wenza wetu, maana yake itafika hatua watasema sasa, wewe mbona hufanyi sawa sawa?
E bwana, hayo ni mambo ambayo amezungumza Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuhusiana na tuhuma nzito au unaweza kusema kwamba shutuma za maneno kuhusiana na ushoga. Amezungumza kwa kujing'atang'ata sana bila ya kufunguka au bila kuzungumza kinagaubaga au kuzungumza ukweli halisi wa mambo namna ambavyo yanakwenda. Je, anajihusisha na swala zima la ushoga? Kwa nini asingesema mimi sijihusishi? Kwa nini amekuwa na kujing'atang'ata kwamba kwa nini serikali, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba kuzungumziana na faragha ya mtu serikali haiwezi kuruhusu kuingilia. Sasa anasema kwamba kama inakuwaje kuhusiana na watu ambao wanaanza kuzungumzia mambo ya chumbani kwake? Basi tungeanza kuzungumza kwamba hili jambo halifanyiki vizuri au hatendi haki kwenye swala hili. Vipi kwa upande wako wewe kuhusiana na kauli hii ya Tundu Antipas Lissu, unaona nini dalili ndani yake? Tafadhali comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii kuhakikisha kwamba unapata taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kutufikia kutoka katika platform mbalimbali. Sasa ni kwamba huyu Tundu Antipas Lissu tumekuwa tunaona mara kadhaa kuna zile alama za ushoga au tunasema kwamba zile nembo ambazo zinaashiria ushoga kwa namna moja au nyingine. Hizi tuhuma zimekuwa zikimsibu mara kadhaa, mara nyingi sana, lakini bado hatujapata majibu sahihi kutoka kwake. Je, tuhuma hizi ni za kweli au la? Badala yake anasema kwamba ingelikuwa serikali inaingilia privacy za mtu mpaka chumbani, basi pangekuwa na mengi sana. Kwa maana hiyo, kwa kauli hii sisi tubaki na nini? Sisi kama Watanzania tubaki na nini? Kama yeye akiwa ni kiongozi na siku zote anakuwa anazungumzia mambo mbalimbali, swala zima la ushoga anaingiza na mambo mengine mengi sana ambayo yanakuwa kama hayaendani hivi na kitu ambacho anakizungumza huyu Tundu Antipas Lissu. Vipi maoni yako? Tafadhali dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia channel hii ili kuhakikisha kwamba unapata habari mbalimbali. Bonyeza alama nyekundu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata notification zote kwa pamoja. Hii ni Azam Media, endelea kubaki na sisi. Tundu Antipas Lissu, vipi ushoga? Vipi kuhusiana na ushoga?